Mungu alikuwa anaitwa nani?
Mwokozi.
Akakaskade mamlaka ya uokozi kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa nani?
Kwa Yesu.
Ndio akawa anaitwa Yesu. Hawa wawili wakabaki katika position yao. Sasa huyu muda wa huduma unapofika, anasema sasa na wewe nenda. Ndio maana alipobatizwa Yesu, Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Sasa kuanzia sasa hivi nitakuwa na wewe, kwa sababu Baba ametaka niwepo na wewe kukusaidia. Na ndio maana baada tu ya kubatizwa ikamlazimu akajaribiwe, lakini alijaribiwa akiwa amejaa nini?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Are we together, church? Are we together, church?
Tuko pamoja.
Kwa hiyo hawa pamoja na kwamba huyu na huyu walikuja wapi? Duniani. Nafasi zao hawa wawili bado zimebaki kushuhudia mbinguni. Sababu tendo la kushuhudia halitimiliki kukiwa kuna shuhuda huyu. Mnafahamu kanuni ya ushuhudiaji? Wako watatu washuhudia wapi? Na watatu wapi?
Duniani.
Kwa kule mbinguni hawezi kuwa alibaki Mungu peke yake. Vinginevyo ushuhuda wao usingekuwa wa kweli na asingekuwa Mungu. Kwa kuna namna hii position mbili, huyu walibaki kutestify katika mwili na katika roho. Na Yesu anapoondoka anasema naondoka sasa, Roho Mtakatifu mimi naondoka. Ninyi hamwezi kubaki peke yako. Lazima ubaki na mashuhuda wengine ambao ni nani na nani? Damu na maji. Wapo watatu wanashuhudia wapi? Duniani. Roho, maji na damu. Kwa hiyo Yesu anapoondoka yeye anaacha ushuhuda wa nini? Maji na damu, kwamba I was in the body.
Nilikuwa katika mwili.
I was in the body.
Nilikuwa katika mwili.
Na baada ya mimi kutoka katika mwili, Roho Mtakatifu utabaki kushuhudia kwa vile vilivyotoka kwenye mwili wangu.